Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku ya furaha sana. Leo tarehe 29 ya mwezi huu wa 6 mwaka 2023, kwa kalenda ya Kiislamu ni mwezi 10 mfungo 3 mwaka 1444. Siku ya leo, siku ya Alhamisi, kama mlivyoshuhudia, mamia kwa maelfu ya Waislamu wamemiminika katika uwanja huu wa Nyamagana jijini Mwanza kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Eid al-Adha, na nyote mmekuwa mashahidi mkusanyiko mkubwa katika swala katika misikiti yetu yote 300 karibu na 22 katika mkoa wa Mwanza. Ukipita mitaani huko kila mahala, kila msikiti umefurika, na hii ni kama tunatuma message kwa Watanzania. Kuna watu wamekuwa na maswali mengi kwamba kwa nini leo kuna watu wameswali, kesho wameswali. Uislamu ni dini ambayo inatoa uhuru katika mawazo, uhuru katika kujieleza, uhuru katika kuamua, lakini Uislamu ni dini inayotaka nidhamu na adabu. Wito wangu ni kuwaomba wale wote ambao wanaokeuka utaratibu tuliojiwekea, kwa sababu utaratibu wetu tunalo Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Baraza Kuu ndio umbrella, ndio Supreme Council ya Waislamu katika nchi hii. Ni vizuri kuwa na heshima, na tumefafanua katika hutuba hapa kwamba tunaposema swala zima la Arafa, kuungana na watu walioko Saudi Arabia, idi hii sio idi ya Arafa, idi hii sio idi ya Hija, hii ni idi ya kuchinja na ina historia yake. Historia yake ni toka Nabiullah Ibrahimu alayhi salam, ambayo sisi tunaitakidi kama Waislamu. Aliyetaka kuchinjwa alikuwa Nabiullah Ismail, mtoto wa mama mjakazi anaitwa Hajira. Sasa ukitokea huko, idi hii ilikuwepo, furaha hii ilikuwepo. Mtume akaja akaisunisha mwaka wa pili wa yeye kuhamia Madina. Hija imefaradhiwa mwaka wa 9. Sasa ukisema kuungana, wale waliofunga wakati wa Mtume walikuwa wanaungana na nani? Lakini ukizungumzia habari ya teknolojia kwamba teknolojia sasa hivi tunaona vitu, Uislamu hauendeshwi na teknolojia. Lazima ufahamu Uislamu unasimamia teknolojia. Eleza vizuri, Uislamu hauendeshwi na teknolojia, Uislamu unasimamia teknolojia. Nitakupa mfano mdogo. Leo hukumu ya kukaa eda mtu aliyefiwa au eda ya talaka ni kwa sababu ya kuangalia mimba. Miongoni mwa sababu ni kuangalia, je, ameachwa na mimba? Teknolojia ilipotufikisha, mimba inajulikana hata ya siku moja, hata ya sekunde inajulikana. Kwa hiyo hukumu ya eda tuiondoe kwa sababu kuna teknolojia. Teknolojia haiwezi kututoa katika misingi ya dini. Tusima, ndicho nilichokuwa nakieleza kwenye hutuba. Na sisi Waislamu tusikubali mgawanyiko. Watu walifanikiwa kuwafanya Waislamu wagawanyike, wafarakane, tutukanane. Tusikubali kurudi kufarakana, kutukanana, kuvunjiana heshima. Chini ya Mufti Dr. Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali amewaunganisha Waislamu wa madhehebu yote, taasisi zote. Muhimu tuchunge adabu na sheria na nidhamu ya dini yetu. Hatuwezi kuwa wote makambare. Tusiwe kama kambare, kambare baba ana ndevu, mtoto ana ndevu, shangazi ana ndevu. Anatakiwa mmoja wetu awe mkubwa ili nchi iwe na amani. Lazima kuwa kuna mkubwa kwenye mpira, ndio maana iko TFF. Kuna mkubwa kwenye vyama vya siasa, kiko chama tawala. Kuna mkubwa kwenye dini ya Kiislamu, iko BAKWATA. Kuna mkubwa kwenye Kristo, kuna CCT, kuna TAC, kuna CDA. Haya ni ndio wakubwa wanaoongoza kwenye dini na ndio washauri wa serikali kwenye mambo mbalimbali. Jambo la pili ambalo tumeligusa hapa ni swala zima la maadili. Tumezungumzia habari ya maadili, kama mnavyoona mmomonyoko wa maadili. Tumewahusia Waislamu kwenda kulea vizuri. Kumekuwa na tatizo, watu wanawafuga watoto badala ya kuwalea. Mtoto anaweza kurudi nyumbani saa 2 usiku na mzazi wala asiwe na habari wala asiulize. Anaweza kuuliza juu ya mnyama, yani mbuzi, kuku kuchelewa kurudi, lakini hawezi kuuliza kuhusu mtoto. Janga la ushoga ni kubwa, janga la ubaradhuli ni kubwa, na tumewaambia hapa, Mtume anasema amelaaniwa yeyote anayefanya matendo hayo, mfanyaji na mfanyiwa wote wanalaaniwa na Mungu. Kwa tumewaomba Waislamu wanapoondoka kwenye sala ya Eid, mkakati, na ukumbuke huu ndio mwisho wa mwaka kwa kalenda ya Kiislamu. Mkakati wetu ni kwamba tunaingia kwenye mwaka mpya wa Kiislamu, tuwe tumehakikisha kwamba tumepiga vita ushoga na kuiombea nchi yetu. Mungu aendelee kuibariki na kuitilia neema hii nchi ya Tanzania. Tukiwa na mashoga, tukiwa na wafanyaji na wafanyiwa, nchi hii haiwezi kupata baraka. Baraka zitatokana na kuwa wacha Mungu. Lakini tumegusa kidogo jambo la swala tano, kwamba watu wanaacha kuswali. Unamkuta Muislamu jina lake Muislamu, swala ikinadiwa hana habari, hashtuki kwenye swala. Hili sio jambo zuri, tumeligusa. Lakini tumeona tuguse na jambo la amani. Unajua nchi hii kama hatukusisitiza amani, amani ndio kitu cha kwanza. Leo tunaswali viwanjani kwa sababu ya amani.
Tunaswali hapa kwa raha, kwa furaha, kwa sababu kuna utulivu. Chondo kingekuwa kinalia huko, hatuwezi kukusanyika kuswali. Kwa kila Mtanzania atie akilini umuhimu wa amani ya Tanzania. Lakini tumesema juu ya habari ya swala hili linaloendelea sasa la bandari, Watanzania wawe careful, hasa wanasiasa. Tumewahusia sana wanasiasa, na hapa narudia tena, wanasiasa wawe careful na maneno yao na matamko yao. Nchi hii haiendeshwi kwa ubara na Uzanzibari. Ukigusa habari ya ubara na Uzanzibari utaulizwa maswali mengi. Na utakuwa umeamsha fitna. Mtume wetu anasema alfitna tunaima, fitna imelala. Laana Allahu man aiqadhaha, Mungu anamlaani anayeiamsha. Habari ya Uzanzibari unakujaje? Rais Samia ni Mtanzania. Yule Waziri Mbarawa ni Mtanzania, ana haki ya kuhudumu katika nchi yake inayoitwa Tanzania. Hawa wawili hata wangekuwa watatu hawana nchi nyingine isipokuwa Tanzania. Nimewaambia hapa, awamu ya 5 ilipita hapa, kuna wizara za muungano, lakini ushahidi unaonekana wazi, hakuna mwaka hata mmoja katika miaka 5 kuna waziri au naibu waziri alitoka Zanzibar. Wazanzibari mbona walinyamaza? Sasa tusiingize mambo ambayo yatakuja kuamsha fitna ambayo ilikuwa imelala. Lakini habari ya Uarabu, kwamba mwekezaji ni Mwarabu, kwa kuwa Mwarabu ni kosa la kuwa mwekezaji Tanzania. Kwa hiyo Waarabu tulionao Tanzania ambao ni Watanzania tuwatupe. Lakini baya zaidi ni kuleta habari hiyo ya ukabila, ukanda na urangi katika nchi ambayo haina mambo hayo toka uasisi wake Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Mzee Karume, Mzee Abedi Amani Karume. Swala hili la kusema kwamba hawa ni Waarabu, watu watakuuliza na kuna wazungu pia. Tunaenda pale Williamson Mwadui, ni wazungu wale. Mbona sisi tuwakatae kwa sababu ni wazungu? Tuende migodini huku Geita na wapi, ni wazungu. Kwa hiyo swala la hili la bandari, madhali imetolewa room ya majadiliano, mazungumzo, tujadili kwa heshima, kwa adabu, tusiruhusu mijadala ambayo itakuja kulipasua taifa letu. Huo ndio usia wangu nimeutoa hapa kwenye mimbari. Kwa hiyo nimeona nirejee hapa mbele yenu kuweza kuweka sawa. Na tumesema wazi, Rais Samia amepeleka, ni rais wa kwanza kupeleka mkataba ukajadiliwe bungeni waziwazi kwa namna ile. Maana yake anajiamini anachokifanya. Sasa ikifika mahala tukaogopa kumuunga mkono, tukaogopa kumsupport, eti kuna watu wengine sasa, shekhe usifanye wewe kwa sababu wewe ni Muislamu na rais ni Muislamu. Mimi ni Muislamu, lakini ukinitoa msikitini mimi Mtanzania, na haki zangu za Kitanzania. Na utaratibu wa baadhi ya viongozi, na hapa nasemea mkoa wa Mwanza, mashehe zetu, tufike mahala mambo yanaigusa jamii yetu tusisite kuyazungumza. Tuyazungumze msikitini, tuyazungumze. Huu mchezo unataka kuendelea, mtu anakaa anaona kwamba yeye ndio final say, kwamba yeye ndio anaweza akasema kila kitu, alafu sio wengine tumenyamaza kama wanyonge. Katika nchi hii hakuna raia daraja la pili. Na hiyo nataka mchukue, hakuna raia daraja la pili. Sote ni raia namba moja. Tunaye raia namba moja ambaye ni rais wa jamhuri, ameapa kwa katiba na kwa mujibu wa katiba ndio rais wa nchi. Tumuheshimu, tumpe nafasi kama tulivyowapa marais wengine. Habari kama mjadala nani, ile mkataba una mapungufu, mwanasheria ndio anafanya kazi. Tumemsikia mwanasheria mkuu wa serikali, tumemsikia waziri mkuu, tumemsikia nani, na hakuna mwananchi amezuiliwa kutoa hoja, kwa sababu lengo letu tupate mkataba mzuri ili tuweze kupata mapato katika nchi yetu. Nimemsikia waziri mkuu anasema sasa hadi wafanyabiashara wanaenda nchi zingine. Kwa nini turuhusu? Tuache roho mbaya, tuache chuki, tuache kujadili mambo kwa utashi wako, na wala hakuna mtu mmoja anaweza akalazimisha mambo katika nchi kwa utashi wake peke yake. Nchi hii ina vitu vitatu, ina serikali, lakini ina bunge na ina mahakama, na kila chombo kimepewa kazi yake. Serikali inasimamia mambo yote, ndio inasimamia amani, utulivu, kuendesha nchi, kutoa pesa kwenye kila eneo. Bunge linatunga sheria, lakini mahakama inatoa haki. Sasa bunge linapokuwa limekutana ndio mwakilishi wa wananchi. Hata hivyo Rais Samia angesema bunge limeshakutana limepitisha, sitaki mjadala, ingekuwa kwa sababu bunge ndio linalowakilisha wananchi, na wala huwezi kusema leo oh, wabunge walioko mle ndani hawa hivi na hivi. Hiyo ni habari yako, lakini tayari ni wabunge na wameapa kama wabunge. Hakuna kipengele katika nchi hii kinawafanya wale kwa sababu wako chama kimoja ndio wengi basi sio bunge. Hakuna habari hiyo. Kwa wito wangu kwa Watanzania, kwanza tuondoe unyonge. Waislamu wafike mahala semeni, Wakristo semeni katika mambo ya haki, kwamba sisi tunachotetea ni nchi yetu isije ikapasuka. Kwa kwenye eneo hili nimesema sana kidogo, na hapa narudia tena ili kuweka mambo sawa. Tuhakikishe kwamba tunamuombea rais. Rais anataka kuombewa, nchi inataka kuombewa ili iwe na baraka. Ifike mahala mtu ana hela kidogo anaweza kuishi na familia yake, kwa sababu hela itakuwa ina baraka. Nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamee madhambi yetu. Lakini katika leo siku ya kuchinja, tunatoka hapa kwenda kuchinja. Wanyama wanaochinjwa tumesema ni wanne, ni ngamia, na ng'ombe, kondoo na mbuzi. Lakini ngamia unaweza ukachanga watu 7, ng'ombe unaweza ukachanga watu 7, lakini kondoo na mbuzi ni mtu mmoja. Nachoomba hapa ni kwamba tuzingatie kwamba ile michango yetu, yani uchinjaji wetu.
Tuchinje wanyama walio kwanza miliki yetu, lakini waliosalimika na aibu, haja katika sikio, hajachunwa, hajafanywa hivi, awe asiwe mkondefu. Tuchinje na tuwagawie Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa fursa hii nawatakia Waislamu na Watanzania wote Eid Mubarak.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.